Youth leader wa ODM mwenye ako na 97 years, Bwana Spika, youth leader wa 97 years ndio ameenda na yeye kukopa pesa China. Bwana Spika, ni uchungu sana sisi kama raia kutumika vibaya na familia ya Odinga. Mimi nataka kuuliza watu wa kutoka Luoland, kwani hakuna kabila jamii ingine kama si familia ya Odinga? Bwana, watu wa Luoland lazima mfunguke macho na muone mbele. Kwa sababu gani? Saa hii Ruto amechukua mtoto ya Oburu Odinga kuwa advisor wake. Wewe unasema Ruto 10 bila break, utapewa kazi yoyote. Ukitoka hapo unaenda kulala njaa, unasema Ruto 10 bila break. Wewe mwenyewe hata huna akala ya kuvaa kwa mguu, unasema Ruto bila break, ili hali mtoto wa Oburu Odinga anachukuliwa. Baba yake ni seneta wa Siaya. Wewe baba yako ni nani? Bwana William Samoei Ruto anatumia rasilimali ya Kenya vibaya. Kwa sababu gani? Amesema Wetangula aende kumrepresent kule Roma, ili hali yeye alikuwa China. Ndo huyo amechukua ndege na baraka zake mpaka Roma. Hii ni pesa yetu inatumika vibaya. Alafu mtu ako hapa anasema Ruto 10 bila break. Hauna akili. Nikikuja kwa hii mambo yanatembea, Bwana Spika, sisi hatutakubali kupangwa na jamii zingine. Natembeya ni Mluya na anapanga Waluya, na lazima mtu uanze kwenu ndo uende nje. Na kama Mluya wetu amekuja kutupanga, lazima tufuate mahali anasema. Hao watu mnasema Mudavadi na Wetangula wako ndani ya serikali kwa miaka 2 saa hii, wametufanyia nini kama Waluya kutoka Western? Hatutakubali kufuata mtu sababu yeye ananona usiku na mchana. Amekuwa China, ni nini anatuletea Waluya? Amekuwa hapo yeye ni kufuata tu, bodi inafuata udu upepo. Wewe unasema Mudavadi anatusaidia, anatusaidia nini kama Waluya? Bwana, saizi tumechoka na uongozi ya Mudavadi. 2027 tuko na nyuma ya Natembeya, Natembeya ndiye atatembea na Waluya wote.
Hapa si ndivyo? Tukafanya election. Baada ya miaka 5, 97 tukafanya election. Miaka 5, 2002 tukafanya election. 07 tukafanya election. Tulipofanya promulgation of the new constitution on 27th of August 2010, ikasemekana kuwa hii kitu kulingana na constitution inasema after every 5 years tutakuwa tunafanya election. Ndiye ikasongeshwa mbele kidogo. Sasa mtu anapokuja anasema ya kuwa hii miaka yenye ilisongeza mbele haijaingiana. Baada ya hiyo election nyingine tulipopiga kura 2013, election ile ingine ilirudi ilikuja tu 27 20.